Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Yaliongewa mambo mengi sana baada ya Wema Sepetu pamoja na Whozu walipoanza mahusiano yao ya kimapenzi. Wengi waliweza kusema kuwa Whozu amefata tu pesa za Wema Sepetu, lakini pia anataka tu Wema Sepetu aweze kumpushi kimziki wake aweze kufika mbali, kama hapo mwanzo Wema Sepetu alivyoweza kumpushi msanii Diamond Platnumz mpaka kwa sasa hivi tunamuona ni msanii mkubwa nchini hapa Tanzania. Sasa kubwa zaidi siku ya leo, mwanadada Wema Sepetu ameweza kuthibitisha swala hilo wazi kupitia ukurasa wake wa Snapchat kuwa yeye pamoja na msanii Whozu hawana mahusiano tena, yani kiufupi wameweza kuachana. Lakini Wema Sepetu amefunguka sababu kubwa ambayo imemsababisha yeye aweze kuachana na Whozu, na amesema sababu kubwa ni kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye ni Tunda. Wema Sepetu amefunguka na kusema kuwa Whozu amekuwa ni mtu ambaye anaenda sana kwa Tunda, lakini pia mara nyingi anasingizia kuwa anaenda kumuona mtoto, kumbe yeye pamoja na Tunda bado wanaendelea chini chini, yani ni kama vile hawajaachana vizuri. Wema Sepetu amefunguka na kusema aliweza kufumania meseji lakini pia call ambazo anaziona mara kwa mara Tunda akiwa anampigia Whozu, na hivyo basi akaona isiwe kesi, basi aendelee kumwachia mwanadada Tunda aendelee kuenjoy penzi lake pamoja na Whozu. Wema Sepetu ameweza kuongea kwa maneno hayo kwa uchungu sana na kuweza kujiuliza ni kwa nini yeye yanamtokea hayo, lakini pia wanaume wanamfanyia vitendo kama hivi vya kumtumia na kumwacha. Yani ni mwanadada ambaye ameumizwa sana na kitendo cha Whozu alichomfanyia kuendelea kuchati na mzazi mwenzake ambaye ni Tunda. Wema Sepetu hajaishia hapo na amesema kuwa ameshavumilia sana mambo mengi ya Whozu ambayo amemfanyia hapo nyuma ikiwemo kutoka na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengine tofauti tofauti, lakini amekuwa akivumilia. Lakini kwa hili swala ambalo ameweza kumrudia ex wake, basi ni swala ambalo ameshindwa kulivumilia, na hivyo basi akaamua kumtema moja kwa moja Whozu. Wengi tumefahamu na tumeona kwa macho yetu Wema Sepetu na Whozu wamekuwa na penzi zito, lakini pia wameonekana wakiwa kwenye mitandao ya kijamii na furaha. Lakini pia baada tu ya Wema Sepetu kuweza kupoteza ujauzito wake wa kwanza ambao aliuweza kuubeba kwa mwanakaka Whozu, ni swala ambalo lilimuhuzunisha sana, lakini pia ndugu ambao wa Wema Sepetu waliingilia kati swala lile tuliendeleza kushuhudia na kuweza kutaka kumfungulia mashtaka Whozu, kwa sababu inasemekana Whozu ndiyo sababu ya mimba ya Wema Sepetu ya mwanzo kuweza kutoka, kwani aliweza kudiriki kumpiga na sababu kubwa ya kumpiga haikujulikana, na ndiyo maana familia ya Wema Sepetu iliweza kuingilia kati na kutaka kumfungulia mashtaka Whozu. Lakini kwa mapenzi ambayo Wema alikuwa anampenda Whozu, aliweza kuizuia familia yake kushindwa kumshitaki Whozu kwa sababu aliamini ni mwanaume wa maisha yake, lakini pia ni mwanaume ambaye angekuwa baba wa watoto wake. Lakini isivyo kawaida, Whozu ameweza kumuumiza mwanadada Wema Sepetu kwa kile kitendo cha kuendelea kuwasiliana na bebi mama wake ambaye wamezaa naye mtoto mmoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Wema Sepetu kuweza kumwacha Whozu, lakini pia kuanika machafu yote ya Whozu ambaye amewahi kumfanyia hapo nyuma na kwa sasa hivi aliendelea kumfanyia na mzazi mwenzake ambaye ni Tunda? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.